Sisi tulio mbele yenu ni wadau wa Eliud Mwaiteleke. Tumekuja kumwakilisha kulingana na janga lililotokea. Kama Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu alivyotoa rai kwamba mdau yoyote anayejisikia kutuunga mkono katika janga lililotukuta, sisi kwa niaba ya Eliud Mwaiteleke, mdau wa wilaya ya Rungwe na mkoa wa Mbeya kiujumla, tumeleta vitu kama mnavyoviona vilivyoko mbele. Kuna mchele, kuna maharage, kuna ndizi, kuna maparachichi, kuna unga, kuna cabbage. Kwa ningeomba vitu hivi viwafikie walengwa kama tulivyoagizwa na mdau Eliud Mwaiteleke, mdau wa wilaya ya Rungwe na mkoa wa Mbeya.
Kwanza niwape pole sana wakazi wa kata Itezi kwa majanga ambayo wameyapata, na sisi kwa niaba ya mdau wa maendeleo wa mkoa wa Mbeya Eliud Mwaiteleke tupo hapa kwa niaba yake kwa ajili pia ya kumuunga Spika wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson kwamba kwa hiki kichache ambacho tunacho ili angalau kwa muda huu kiweze kuwasaidia ndugu zetu. Tumekuja na vitu kama hivi: mchele, unga, cabbage na ndizi, lakini panapo majaliwa Mungu ataendelea kutugusa zaidi, na bado sio kwamba ndo mwisho wa kutoa huu msaada, bado tutaendelea kuguswa na kadhalika. Lakini pia tunaomba pia na wadau wengine waweze kuguswa kwenye jambo hili, bado waje kuwasupport, kwa sababu bado ndugu zetu hako katika mazingira rafiki.
Hapa tupo kwa niaba ya Eliud Mwaiteleke. Pia tumekuja kuwaunga mkono waliopata maafa kata ya Itezi. Pia tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson. Tumekuja hapa tumeleta vichache. Tumeleta maharage, mchele, ndizi, maparachichi na kabeji. Hatutaishia hapa kwa sababu tunaendelea kuguswa. Pia na wengine tunaomba wanaosikia hii habari waendelee kuguswa. Asanteni sana.
Kwa niaba ya serikali ya kata ya Itezi na washukuruni sana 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 watu wa Rungwe na watu wote wa Rungwe, pamoja kwamba nyinyi mmekuja kuwakilisha. Mimi nahesabu wilaya yote ya Rungwe sasa imekuja hapa kutuoneni sisi kwa wahanga wa majanga iliyotokea pale juu. Ni kweli tatizo pale lilikuwa ni kubwa sana, na watu tumekaa nao pale muda mrefu wakiwa wamekosa sehemu za kwenda kuishi na hawana vyakula, vitu vyote vilifukiwa mle ndani, hawana kitu chochote, walitoka wao kama wao. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, nyie mnaweza ukaona mmefanya kidogo sana, lakini mmefanya pakubwa sana sana sana, na Mungu awabariki. Na kama tunavyosema, Mungu wetu anasema yeye ni baba wa yatima, si ndio jamani? Lakini haleti unga kwa kuleta hivi. Hata kileta huwezi kupokea. Ukikuta umeshuka unga unaweza kupokea? Hauwezi. Kama huwezi kupokea kwa namna hii, na maana kwamba kwa namna hii Mungu amewatumieni ninyi kuleta hivi vitu. Mungu ameweka deni kwenu na atafanya. Tumeelewana? Na tufikishie ujumbe kwa Eliud Mwaiteleke kwamba mheshimiwa diwani amepokea hivi vitu na anamshukuru sana.